Jina langu ni Lightness Kisimbi Rwegasila, ni mkurugenzi wa shule za Sakilight, ambayo Sakilight ni shule iliyopo maeneo ya Pugu kwa Mwema, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Ni shule ya awali na msingi ambako tunapokea watoto kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba, lakini pia tunapokea watoto wadogo wa kuanzia miaka 2 kwa maana ya chekechea. Ni shule ambayo tunafundisha vitu mbalimbali, tunafundisha vipaji, tunafundisha masomo ya lugha za Kifaransa, Kiingereza, lakini pia tunafundisha sana mambo ya maadili, tukiamini kwamba mtoto akiwa na maadili basi anaweza kufanya vizuri zaidi huko mbele. Shule iko Ilala katika kata ya Pugu, maeneo ya Pugu Bombani, wanapaita maarufu kwa Mwema. Shule ilianzishwa mwaka 2013 ikiwa ni chekechea tu. Tumeendesha chekechea kwa miaka 3, baadaye tukafungua primary ambapo imekuwa inaendelea kuanzia hapo mpaka sasa. Tumeshatoa madarasa la saba kwa miaka 4 mfululizo, na shule inafanya vizuri, tunafanya kwa ubora, academically wanafanya vizuri sana, watoto wana ufaulu mzuri, lakini pamoja na ufaulu watoto wana uelewa mzuri, kwa sababu watoto wetu tunawatengeneza wawe unique, wawe na soko. Tunamaanisha kwamba mtoto akimaliza darasa la saba basi awe anaweza kuuzika, sio mtoto anaweza kumaliza darasa la saba amepata ufaulu wa A lakini hawezi kufanya vitu vikubwa, na ndio maana tunawafundisha vitu tofauti tofauti. Mtoto akitoka Sakilight kwenye public speaking atakuwa yuko vizuri, maadili atakuwa yuko vizuri, lakini hatutoi mtoto ambaye hana ujuzi. Mtoto akitoka hapa atakuwa na ujuzi angalau mmoja ambao unaweza ukamsaidia mbele katika maisha ya baadaye. Utofauti uko mkubwa kwa sababu mtoto wa kwetu kama nilivyosema mwanzo, hatuangalii ufaulu wa A peke yake, tunaangalia pia na mambo mengine ya maisha kwa ujumla. Tumaanisha kwamba mtoto awe anaweza kujimudu katika maisha mengine, lakini awe na ujuzi, awe tu kama ana kipaji basi kipaji kile tunakitengeneza. Lakini pia kingine, mtoto akiwa na maadili mazuri anaweza kufanya vizuri mbele. Kwa hiyo mtoto anayetoka Sakilight anakuwa na maadili. Tunafundisha sana maadili darasani na nje ya madarasa. Cha kwanza ni ndoto. Mimi ni mama, ni mlezi. Mwanzo kabisa nilikuwa napenda sana kulea watoto, yaani natamani nikusanye watoto niwalee wapate yale malezi mazuri. Kwa hiyo niliamua niende moja kwa moja kwenye shule kwa sababu ninaweza kupata watoto wengi nikawapa yale malezi ambayo nayahitaji, na ndiyo maana naongelea sana malezi, huwa tunalea sana. Kwa hiyo hata staff akiingia humu ndani kama hana ule hali ya malezi ndani yake, kama siwezi kumfundisha basi nitamwacha aende. Kwa hiyo natamani kwamba kila mtoto ambaye anapitia mkono wa Sakilight awe ni mtoto ambaye amenyooka. Na ushirikiano mzuri na serikali kuanzia ngazi za wajumbe mpaka taifa kwa ujumla. Eneo lote hilo nizunguka, tuna ushirikiano mzuri, kazi za serikali zote tunafanya inavyotakiwa. Kwa hiyo tuna ushirikiano mzuri, hata jamii nzima iliyotuzunguka tunashirikiana nao vizuri kwa kiasi kikubwa sana. Nilichokifanya tunaunga mkono kwa sababu tunafundisha watoto, lakini pia tunashirikiana na serikali, na katika hali ya sasa mtaala uliopo mtoto lazima awe na ujuzi ndo anaweza kuhusika. Kwa hiyo na sisi kwa sababu tunafundisha kuanzia mwanzo, hata kabla mtaala hujabadilika bado tulikuwa tunafundisha kwa kuwafundisha watoto ujuzi. Hapa tumeanzisha darasa la muziki, tuna darasa la kompyuta, tuna darasa la cherehani na tunaendelea kuweka amali mbalimbali nyingine. Kwa hiyo tuna jitihada kubwa ambayo tunaitoa kwa serikali. Gharama zetu ni za kawaida kabisa, ninaweza hata nikazitaja kwa sababu kwa primary ni 1,180,000, lakini kwa awali ni shilingi 700,000. Tuna watoto wote wanalipa kwa awamu nne. Kwa hiyo ni mzazi anaweza akaamua akalipa awamu nne, akalipa awamu mbili au akalipa mwaka mzima.
Kwa tumewawekea hivyo mzazi, ili sasa mzazi wa aina yeyote aweze kusomesha, awe ni mfanyakazi, awe mkulima, au anauza mboga mboga, yani yeyote yule anaweza kusomesha Sakilight kwa sababu ni affordable. Mazingira ni ya shule ni mazuri, ni tulivu, watoto wanasoma kwa utulivu kabisa, na mazingira ni conducive kwa ajili ya kusoma, yanamsaidia mtoto aweze kusoma vizuri. Hapa tunatoa huduma mbalimbali. Tuna watoto wanapata chakula kizuri kabisa cha kutosha na ambacho ni balanced, lakini pia wanapata usafiri huko sehemu zote, watoto wanapelekwa jioni na asubuhi wanachukuliwa, lakini pia wanapata maji ya kunywa safi na salama ambayo hayategemei mzazi. Lakini pia huwa tunatoa stationery zote kuanzia kitabu, daftari mpaka kalamu kwa mwanafunzi, na ni katika gharama hizo hizo ambazo tunakuwa tunawalipisha. Lakini pia hapa tuna huduma za kuibua vipaji vya watoto. Sisi kila mtoto akija tunaangalia ana nini ndani yake. Kwa hiyo kila alichonacho tunakiibua. Hapa tuna wachoraji, tuna waimbaji, tuna wanaocheza dansi, tuna wanaocheza ngoma za asili, lakini tuna wanaocheza drama. Lakini hapa hapa pia tuna wacheza mpira wazuri sana, ambapo kwa mpira tumeshafikia mahali sasa ambapo watoto wetu wanaweza kucheza kabisa mpaka kwenye timu za soka za IDFA Ilala. Kwa hiyo tunaibua vipaji kwa wingi sana. Mawasiliano yangu ni natumia namba 0767 84 75 77, 0767 84 75 77.